Kufika majaribu, utakosa pa kushika.
Halo dada, za asubuhi.
Sio nzuri Zena.
Kulikoni dada, kuna nini?
Hivi hauna taarifa yoyote kuhusu Jeremia?
Hapana. Kwani kuna nini kimempata?
Jana amepata ajali na ameumia.
Kwani dada wewe uko wapi saizi na Jeremia yuko wapi?
Hapa nipo mbali na nyumbani, lakini nikitoka hapa naenda nyumbani kujiandaa ili nikamuone.
Ningojee nakuja sasa hivi.
Jitahidi uwahi. Shemeji, pole. Lakini ungetakiwa uende hospitali.
Nashukuru sana shemeji. Unajua maumivu ni si sasa hivi sio kama nilikuwa nahisi usiku kipindi Masalo ananileta. Na ukizingatia hapa asubuhi tu nimeamka ninafanya mazoezi.
Jeremia, lakini kwa nini wewe unapenda kurahisisha? Umeumia hapa.
Zena, najua kwamba unajisikia vibaya sana kuniona mimi niko katika hali hii, lakini nitakuwa sawa, wala hata usijali. Mimi niwashukuru tu kuja kuniona. Vipi lakini jamaa umemwacha?
Nimemwacha, ila hebu jitahidi kufanya mazoezi.
Wala hata usijali.
Kaka, unaweza ukaniambia Zena kafuata nini hapa?
Kwa hiyo ana mipaka ya kuja hapa nyumbani, si ndio? Aya, kaja kunisalimia.
Jeni, kwani kuna ubaya gani sisi kuja kumuona mgonjwa?
Wifi, sijaongea na wewe. Ninaongea na huyu mtoto wa mchawi, mtoto wa muuaji.
Hey! Jeni, hivi mbona unanikosea adabu? Sasa umeona uniaibishe mbele za wageni, si ndio?
Mbona mimi sikuelewi? Hii hali baba yetu yuko kitandani, eh? Na hata akiamka hata kuwa na kiungo chake cha mwili kwenye maisha yake. Bado unamkumbatia huyu.
Naomba nikwambie kwamba iwe mwanzo na mwisho huu mdomo wako kuwachamisha kumtukana Zena. Na kuheshimu sana. Huyu ndo mke wangu mtarajiwa. Thamani yake kwangu naijua mimi, sio wewe. Nitakupasua pasua sasa hivi.
Ah, wewe unataka kunipiga? Unataka kunipiga unionyeshe sababu hiyo kaba yako, si ndivyo? Nipige sasa.
Jeni!
Jeremia, hapana, achana naye.
Atazoea mshenzi huyu. Unadhani siwezi kukufanya chochote mshenzi wewe?
Haya sawa.
Shemeji jamani.
Nitakupiga.
Nakwambia sawa.
Shemeji.
Huyu atazoea huyu na nitamtandika huyu.
Shemeji, hebu jiangalie hali yako bwana.
Anataka kuleta atazoea.
Hapana, tulia, jiangalie na hali yako.
Ina maana shemeji, unataka kuniambia nyinyi mna mipaka ya kufika hapa nyumbani?
Hapana, hapana, lakini ili unatakiwa mkae muongee naye.
Hana adabu.
Kumbe unataka kunipiga kuonyesha. Unataka kumuonyesha huyu malaya wako.
Wewe!
Sawa.
Ushasahau sasa hivi, umenisahau sasa hivi. Shemeji, nitamfanya kitu kibaya huyu.
Hapana shemu, sio wakati wa kugombana.
Dada, naomba tuondoke. Lakini Jeremia ndio anajua wazazi wangu.
No, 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 no. Hebu subiri wala to.
Haya, inuka, inuka.
Nitakupiga wewe, wewe,
Hapana shemu, hebu achana naye.
Toka na wewe, inuka, inuka.
wewe.
Inuka. Haya, kwenu, kwenu, kwenu. Kwenu unasema shenzi wakubwa, wachawi wakubwa nyinyi. Ah, unakumbatia wachawi kwa maana yake ni nini?
Ehe.
Wewe unataka kumuua baba yetu wewe?
Jeni, nitakupasua wewe.
Haya, inuka unipasue. Inuka unipasue na huo mguu wako.
Aha, kwa kumbe kwa sababu unaona sasa hivi ninaumwa mguu ndo maana unanidhalilisha, si ndio?
Maana una heshima na akirudi tena na umueleze akirudi vunja miguu yake hiyo. Arudi tena hapa.
Mshenzi, yani unapiga makisio kwa sababu hujui raza mshenzi wewe.
Dada, najua ni kweli babangu amewakosea, lakini kwa nini adhabu napewa mimi?
Zena mdogo wangu, tambua hichi ndio kipimo chako cha upendo wako kwa Jeremia, na unatakiwa utambue kwamba hakuna mtu aliyeweza kufaulu bila kuingia kwenye chumba cha mtihani.
Najua dada, na siko tayari kumkosa Jeremia. Nitafanya chochote kwa ajili yake.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Kwema.
Kwema.
Shikamoo mama.
Kabla sijakuitikia Zena, vipi mbona umeloana? Kuna mvua ulikotoka huko?
Hapana mama, tulikuwa nyumbani kwa Jeremia. Sasa tulivyokuwa huko wakagombana huyu na Jeni, Jeni akamwagia huyu maji.
Akamwagia maji. Maji hayo yalikuwa ya moto au ya baridi?
Yalikuwa ya baridi mama.
Yalikuwa ya baridi. Unajua Jeni kanikosea sana. Kwa nafasi hiyo alikuwa ameipata. Yaani huyu ningekutana naye hospitali yuko mahututi hoi bin tabani. Kwa nisivyompenda msichana huyu.
Mama, mbona mnamuingiza kwenye matatizo yasiyomhusu?
Maria mwanangu, nakupenda na nakuheshimu. Tafadhali naomba ukae mbali na vita hii. Hii vita ni kubwa, haikuhusu. Usije kuwa muhanga wa vita hii bure. Nakuomba chonde. Chonde, niko chini ya miguu yako, chonde.
Lakini mama,
Lakini mama nini? Lakini mama, mama hiyo kuyo. Koma ukomae kuniita mama mimi. Iwe mwanzo wako na mwisho wako. Baradhuli mkubwa mjalana wewe. Lakini mama, kafufue mama yako, kamfufue makaburini huko. Mama yako niwe mimi? Lakini mama, na bado tena angekumwagia gongo. Tena gongo lenyewe la miti mirefu. Shenzi wewe.
Zena mdogo wangu, usilie na utambue kwamba hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Yataisha tu. Sawa.
ni kweli dada, lakini nadhani leo unaiona hii vita.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Jeni, nakuomba usiingilie maisha yangu. Na kama utaingilia maisha yangu, sitosita kuvunja vunja thamani iliyopo kati ya udugu wetu mimi na wewe. Naomba ukae mbali na mimi kabisa.
Kaka Jeremia, wewe ni kaka yangu na ni ndugu yangu. Huwezi kuvunja thamani yangu kwa ajili ya huyo mshenzi wako Zena.
Jeni, huyo aliyemwagia maji ana thamani kubwa sana kwangu. Muda mwingine najiuliza kuwa hivi yeye ni nani? Je, ni ndugu? Kama ni ndugu, mbona anajali kuliko ndugu?
Zena, hivi akili zako zinakutosha wewe? Na kuuliza zinakutosha?
Kwa nini dada wewe ni mgomvi? Kwa nini unapenda ugomvi wa mara kwa mara?
Oh. Hivyo eh? Wewe ulivyokuwepo hapa ni sikukuandaa kuwa tunatakiwa kwenda polisi kushughulikia dhamana ya baba.
Ni kweli dada, nisamee mdogo wako. Niliondoka kwa sababu ya simu ambayo nilipokea.
Taarifa gani na zinahusu nini ambazo zina umuhimu sana kuliko matatizo ya baba yetu eh?
Ni kuhusu Jeremia. Alipata ajali, aliumia mguu.
Inatosha Zena. Inaonekana wewe ushanyunyiziwa dawa tayari eh? Kuumia kwa Jeremia kuna husiana nini na swala la baba? Hivi unaweza ukamlinganisha Jeremia na uzito wa baba eh?
Dada, nakuheshimu tena nakuheshimu sana, na ninaomba nisikuvunjie heshima. Ngoja tu nikupe taarifa. Hakuna kinachozidi thamani kwenye maisha yangu zaidi ya Jeremia. Na ukitaka tukosane mimi na wewe, mzungumzie Jeremia vibaya.
Sasa umepevuka mdogo wangu. Umekuwa maana unaongea chochote unachojisikia kuongea, si ndio eh? Inaonyesha swala la baba kuwa polisi kwako unafurahia, unasherekea. Naona mlilipanga na Jeremia ili upate nafasi ya kufanya ujinga wako unaofanya na huyo Jeremia wako, si ndio?
Na kama ni rafiki, mbona anajali kuliko rafiki? Sasa kumbe yeye ni nani kwangu?
Muuaji.
Jeni! Hey, shut up. Wewe una kichaa au una wazimu? Au umevuta bangi?
Mama, naombeni msingilie maisha yangu. Naombeni mniache. Sitaki muingilie maisha yangu.
Hey. Hivi wewe Jeremia umeuka? Kwanza umekuwa jini? Wewe ni mzimu, mbona sikuelewi elewi? Eh? Hebu muangalie alivyokuwa mweusi kama swila.
Mama, si bure huyo atakuwa amelogwa.
Amelogwa wapi? Kajiloga mwenyewe. Wenzako wanalogwa kizungu baba. Unalogwa unapewa na hela na mwanamke. Wewe unalogwa kienyeji. Kazi ya kulimishwa kutwa nzima mashambani na kubeba kuni za kwa mzee Simoni huko. Utakalia hayo hayo. Ukozwanga hala mpaka mmakuru ntiko ila.
Hivi dada, unahisi uwepo wangu mimi uko polisi ungelimsaidia wewe babako kutoka? Wakati wewe unazungumzia babako yuko polisi, unafahamu kama babake Jeremia yuko hospitali? Au wewe shida yako ulitaka tu tuongozane kama kumbikumbi, yani ndio ungesilaha?
Zena, usinichoshe. Hao nao wakumbatia ndo sababu kuu ya baba kung'ang'aniwa kule polisi. Unalitambua hilo? Sijui kama unanielewa vizuri.
Dada, wala hata hutakiwi kutumia hasira wala nguvu nyingi kuniambia. Nalijua hilo. Na ninaomba nikukumbushe, baba yuko polisi, kuna mwingine yuko hospitali. Na hayo yote ni matokeo ya hasira na nguvu ndio yalosababisha hawa wote wawe sehemu hizo.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mpenzi wangu, nilikuwa naomba uwe makini sana na hizo kazi zako. Pia nilitamani ungeendelea tu na kilimo.
Mpenzi wangu Zena, najua una wasiwasi sana kuhusu mimi, lakini sasa hivi nina jukumu mzito. Kama ujuavyo, baba yuko hospitali na sasa hivi natakiwa nipate pesa zisizopungua 60,000 kwa ajili ya kumtoa. Na kitu ambacho nakuomba kitu kimoja, kwamba nitakapopona mguu niende polini kama siku mbili tu, najua nitakuwa nishapata hiyo pesa, then nitaendelea na kilimo.
Kwani baba anapaswa atoke lini hospitali?
Baba anatakiwa kutoka hospitali kesho, ndio siku ya mwisho anatakiwa atoke kwa mujibu wa maelezo ya daktari.
Sasa kesho utatoa wapi hizo pesa?
Usijali, nitakopa na atatoka.
Utakopa? Basi tufanye kitu kimoja. Mimi nisubiri hapa narudi.
Unaenda?
Mpenzi wangu, niamini, nakupenda sana.
Najua, lakini napaswa kujua unaenda wapi.
Sawa, utajua nikisharudi, nivumilie tu. Niamini babangu.
Okay, sawa.
Mi safari ndo nimeianza hivyo mke wangu, lakini nilitaka kusahau. Hivi ulisema baba mkwe anaitwa nani vile?
Mume wangu sasa hivi tumeshasahau.
Unajua mke wangu, toka jana ambapo ulivyokuwa ukiniambia kwamba mzee wako ni mkorofi, nimelala usiku mzima nikimfikiria tu yeye katika hilo.
Anaitwa Mzee Sangata mkwe wako.
Aha, sawa, mzee Saragata, kijiji ambacho yupo.
Ni Sengerema kijijini pale. Lakini ukifika pale mimi nadhani tutawasiliana, nitakuelekeza
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hata nikifika kule nikimuuliza tu mtu yoyote nitapelekwa mpaka nyumbani.
kabisa
Anaonekana mzee wako maarufu sana kule.
sana. Lakini zingatia nilichokwambia. Yaani usiende pale akaanza kuonyesha vituko vyake ukatikisika ukasahau kilichokupeleka.
Katika hilo mke wangu, mimi nikutoe shaka. Amini nitafanya vile kama nilivyokuambia jana. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alinijalia hekima, nitaongea naye vizuri mno. Lakini mimi nikuombe kitu kimoja. Kazi zako za shamba za kutafuta kuni naomba usizifanye kabla yangu mimi sijarudi.
Wivu.
Naamini watu wengi watakuiba kuni.
Niamini mume wangu.
We.
Asante mume wangu. Mwe niamini na mimi nikutakia safari njema uko uendako.
We. Mimi nikutakia tu siku njema, lakini pia naamini kwamba huko ninapokwenda mimi nitakukumbuka sana. Ndimu yangu, chocolate, my kila kitu. Bye sana, nikutakia siku njema. I love you.
Haya mume wangu, safari njema.
Thank you.
Nakupenda.
Pole.
Kimbia. Babangu, hii ni 50,000. Najua ni kiasi kidogo sana, lakini kitatusaidia.
Umetoa wapi pesa yote hii?
Mjomba wangu alikuwa ananipa hela nitunze. Nimeona nichukue kwa ajili yetu ili kitusaidie.
Asante sana mpenzi wangu Zena. Najua yote haya unayafanya kwa ajili ya upendo tu juu yangu. Japo familia yangu wanakupiga sana vita. Nitahakikisha nasimama na kupambana na yeyote atakayetaka kukatisha ndoto za mimi kuoana na wewe. Nathubutu kusema kwamba wewe ni mwanamke wa pekee na hakuna yeyote anayeweza kufikia thamani yako chini ya jua. Nakupenda sana
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini pia nyumbani kwetu wananisumbua sana. Hawataki mahusiano yetu. Niko tayari kugombana na mtu yoyote wa familia yangu, lakini sio kukupoteza.
Zena. Mimi Jeremia ni wako, wewe ni wangu. Haya maisha ni yetu, hivyo naomba tuyapiganie. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sina shaka kutokana na unachokisema. Itoshe tu kusema kuwa nakuhitaji.
Mimi pia.
Wow.
Hapana mke wangu, niko makini kuliko unavyodhania wewe. Kiukweli mimi wewe ni mwanamke ambaye kidogo unaufariji sana moyo wangu. Kweli mke wangu. Na wala siwezi nikafanya jambo ambalo litakuuzi wewe. Naam. Nikishafika tu kule nyumbani kila kitu kitakuwa sawa. Mzee, mbona ustaarabu hapo umepotea?
Kwa nini kijana?
Sasa uone kwamba umechukua sote langu umeweka chini hapo, tena cha ajabu umelikanyaga kabisa.
Kijana, wakati napanda gari nimekuta mseto uko chini.
Nisikilize mzee. Hii siti uliyokalia ni ya kwangu mimi. Nimekata tiketi kama ulivyokata wewe. Alafu unaingia tu hapo unachukua sote langu unatupa chini hapo unalikanyaga hapa. Mbona ustaarabu unapotea kabisa mzee wangu?
Lakini kijana, nimeshakuomba basi samani. Kama nimekosea basi nisamee.
Toka bana kwenye siti yangu bana.
Basi samani.
Selina, ina maana Zena atakuwa wapi?
Kwa kweli sijui, maana alivyotoka hapa hakuniaga. Na kinachonishangaza, zile pesa alizokuwa nazo atakuwa amezipata wapi?
Kuhusu pesa, Zena wanatunza sana, na nimekuwa nikiwapa pesa mara kwa mara. Zena huwa ni mtunzaji mzuri wa pesa, hilo lisikupe shaka.
Sawa, lakini mimi nadhani atakuwa amekwenda kwa kina Jeremia, maana hana kwingine pa kwenda. Ukiacha hapa ni kwako na kote hayupo, atakuwa tu kwa huyo Jeremia wake.
Tusimjadili sana, hebu ngoja tumsubiri aje, atakuja tu.
Alafu mjomba, mbona unaonekana kuliunga mkono swala la mahusiano yake na huyo kijana wa mzee Malando?
Selina, acha kukuza vitu. Alafu mahusiano yao yalikuwepo toka awali, hivi unahisi unaweza kuwakatisha ghafla?
Da. Wazee wengine mbona inakuwa ni nuksi tu tunaharibiana mudi mampea asubuhi asubuhi. Da.
Kijana, wewe ni mtoto kama mwanangu ndo mzaa.
Da, achana na mtoto hapo, umenzao wapi si ungekuwa mstaarabu.
Lakini kijana basi kwangu
Unajua, ngoja nikwambie mzee, sawa? Tusitaki kuzinguana kabisa hapa. Mimi najua siku zote kila mmoja anayeomba msamaha tafasiri yake anafanya kitu kwa makusudi kutegemea kuja kuomba radhi.
Lakini katika umzee usimzingue.
Sitaki kunizingua kabisa hapa. Mimi nimelipa.
hakuna kijana, wewe ni mtoto kama mtoto wangu akuzaa na unalingana na wanangu.
Achana masuala ya utoto, achana masuala ya utoto bana.
Lakini katika mzee usimzingue huyu nani?
Lakini kijana, nakushauri kwamba usimtukane mkunga ngali mtoto huko.
Bana mzee, oya babwe, nitakuchenjia.
Bado
Sawa?
Naomba ukaushe kabisa hivyo hivyo.
Mimi siwezi nikaukaushiwa.
Sasa unaongea nini? Unaingilia vitu ambavyo havikuhusu.
Huyu ni mzee wetu alikuwepo kamekaa hapa. Sasa koti limetoroka hapo.
Watu wengine mnakuwa nuksi tu kuingilia kuharibu na nilizu za watu hapa.
Hata kama baba leo baba anataabika polisi. Leo ni siku ya 4. Nawezaje mimi kumwacha yeye awe na mahusiano na mtu ambaye familia yake ndio imesababisha hadi baba anateseka polisi? Babangu mimi
Nyamaza. Wewe baba yake yuko wapi?
hospitali
Ni mzima ama sio mzima?
anaumwa.
Nani amesababisha yote?
Babangu
Wewe baba yako yuko wapi?
yuko polisi.
Ni mzima ama anaumwa?
Na imani ni mzima, namwombea babangu mimi.
Kati yako na familia ya Jeremia, nani anayetakiwa kujengewa chuki?
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Katoto nisalimie.
Kwani wewe dada hauna mtoto wa kukusalimia?
Teti, ipo una matatizo gani lakini wewe unamjibu hivyo? Huyu si ndio mama yako, unamjua huyu?
Hapana dadi, huyu sio mama yangu. Alafu mbona unapenda kunikaripia?
Yeah. Alafu leo tukitoka hapa Teddy, haki ya Mungu na kikao na wewe kaniambie vizuri. Yaani unapenda kubishana mimi mbona? Utaenda kuniambia leo nakwambia haki ya Mungu Teddy.
Mtemi, achana naye, huyo ni mtoto, inabidi uende naye taratibu, atakuelewa.
Haya, nimekuja sasa hapo niambie, si tumekutana hapa.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila